Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kila kuitwapo leo na unazifuatilia hekima hizi ambazo zinakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika wasaa huu kuitafakari hekima ya siku hii ya leo na majira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha hekima hiki kinakwenda na neno lisemalo, Mungu alipokuumba alikufanya kuwa chombo chema. Mungu alipokuumba alikufanya kuwa chombo chema. Mstari ambao unatuongoza katika hekima hii yatoka katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Nami nitawatangulia kusoma. Tafsiri ya Biblia yangu ipo tofauti kidogo, kama na utaiona utakuwa umenotice pamoja na kwako. Nami yangu inasema hivi: Mungu akatazama vyote alivyoumba, na tazama ilikuwa ni vizuri sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu akatazama vyote alivyoumba, na tazama ilikuwa vizuri sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Katika mlango wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo tunapata kuona Mungu alikuwa akifanya uumbaji wa ulimwengu, na katika uumbaji wote Mungu alimfanya na mwanadamu. Ukisoma katika mstari wa 28, Mungu akasema, mstari wa 27, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwenye mlango wa mstari wa 26 wa kitabu hicho cha mlango cha Mwanzo mlango wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pale mwishoni 31 anatuambia alivitazama vyote akaviona ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia zingine zimeandika ni kitu chema, akaona vyote alivyofanya ni vitu vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani nikupe wazo, hebu tafakari. Hivi ni nani alishai kukuambia kwamba wewe hufai? Na ni nani alikuambia kwamba umeharibika? Labda tutafakari kwa pamoja. Na mimi pia natafakari, kwa maana kuna siku mtu alishaniita mjinga wewe, pumbavu, huwezi, ondoka hapo, na maneno mengine tushakutana nazo. Alafu nichukue nafasi hii tena nikuulize, kwa nini ulilikubali hilo neno? Sasa na tamani sasa nikurudishe kwenye hili somo. Mungu alipokuumba wewe alikuona ni chombo chema sana. Alikuona ni mtu mwema sana. Alikuona unafaa sana. Laiti angekuona Mungu angekuona kwamba haufai, angekurudisha kama anavyosema, mimi ni mfinyanzi, chombo kinapoharibika ninakifinyanga tena. Angekuona haufai, angekurudisha akufinyange. Ila leo tunaumizwa mioyo, tunavunjika mioyo, tunakata tamaa, tunaacha kuendelea mbele kwa sababu kuna mtu mmoja amesema wewe hauwezi, wewe haustahili, wewe hapana. Hapana. Kama unamjua Mungu aliyekuumba na una uhakika na Mungu aliyekuumba, wewe ni chombo chema, no matter umeanguka mara ngapi. Na ndio maana nasema mwenye haki wangu ataanguka mara saba. Ina maana gani? Kuanguka kupo, lakini kupoteza thamani yako hapana. Kuanguka kupo, lakini kuanguka na kupoteza thamani yako hapana. Usipigie mstari kwenye maisha yako kwamba wewe haufai, unafaa. Usizani hata mimi kwamba nilisimama hapa ninakuhubiria wakati huu kwamba na mimi ni mkamilifu sana, na mimi na madhaifu yangu, lakini nimeacha kusikiliza maneno yote ambayo yanasema mimi sifai. Nikapigia neno huu mstari kwamba mimi ni chombo chema na madhaifu yangu bado mimi ni chombo chema. Pale msalabani ipo nafasi ya kutubu na kutengeneza. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani alikuja akachukua aibu yetu.
Masikitiko yetu, madhaifu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama alichukua hizo aibu, umaskini, msikitiko, madhaifu yote aliyachukua na kwenda nayo msalabani, ina maana wewe alikuacha na ukamilifu, kwa sababu yeye alikuwa mkamilifu sana. Yeye akachukua za kwetu, alafu akasema hivi, jitwikeni nira yangu, maana nira yangu ni rahisi. Kwa hiyo akatupa mzigo wake ambaye ni mwepesi, uliojaa amani, uliojaa furaha, uliojaa mafanikio, uliojaa utajiri, alafu akachukua za kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotuumba katika kitabu cha Mwanzo, alituumba akatuona tupo vyema sana. Dhambi ilipoingia ikatuvuruga, ni kweli, ila akarudi Yesu Kristo mwana wa Adamu wa pili kuja kutengeneza na kurekebisha palipoharibika. Akachukua yale zile zote ambazo ni madhaifu yetu na iniquities zote ambazo ni za kwetu, akaenda nazo msalabani, alafu akatuachia ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana amefanyaje? Amerudisha thamani ya kile kitu ambacho Mungu amekiumba hapo mwanzo. Sasa watu wengi tunavunjika moyo, watu wengi tunarudi nyuma kwa sababu kuna mtu mmoja aliongea neno baya juu yako. Wengine tunajiita kwa nafsi zetu wenyewe, tunadiriki kusema mimi siwezi, mimi nitashindwa, mimi nimeharibika, mimi sistahili. Hapana, usijiite vitu ambavyo Mungu hakukuita. Moja ya vita kubwa sana ni vita ambayo inatokea ndani ya mtu mwenyewe. Moja ya ugomvi mkubwa sana ni ugomvi ambao unatokea ndani ya mtu mwenyewe. Ugomvi wa nje unaweza ukausolve, ukamchukua mtu anayekosea upande huu, ukamchukua na mtu anayekosea upande huu, ukawaweka mezani, alafu mkapatana, mkasema to discuss, halo, nini shida? Huyu akaongea kwake, ukamgeukia na huyu wa pili ukamwambia alo, nini shida? Naye akaongea kwake, alafu mkabagain, mkasoma. Lakini vita ambayo ipo ndani yako ni wewe mwenyewe personally kusema kwamba mimi ni mkamilifu, ndio nina madhaifu, lakini ipo nafasi ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikupe nukuu hapa, nikupe nukuu. Biblia inasema hivi, je, neema inapozidi kuwa nyingi ndio tutende dhambi? Sasa ninaisema hivi ili isiwe na kupigia mstari kuendelea na dhambi ambayo unaifanya alafu unataka uwe mkamilifu. Hapana, sheria ifuatwe. Ila mimi nachotaka kukupa kwenye lengo hili, maana lengo la somo ni kurejesha tumaini la kujithamini ndani yako. Ndio lengo ambalo tunatembea katika somo hili, kurejesha tumaini la kujithamini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usichanganye sasa, unaenda unafanya uovu alafu unasema wewe ni mkamilifu. Hapana, siku kukufundisha hiko. Mimi nipo kukufundisha tu kuitenda haki ya Mungu. Lakini kwenye kuitenda haki ya Mungu kuna mahali unakwama, kuna viwango unashindwa kufika, kuna level ambazo unashindwa kufika. Hizo level zisikurudishe nyuma. Wakati mwingine watu wanatumika kama silaha za kutuharibu. Unajitahidi kufanya jambo fulani, alafu anakuja anaongea tu, hata haujafanya chochote, hata haujajaribu, hata sielewi kitu unachokifanya, vinarudisha nyuma na vinaumiza. Lakini wewe mwana wa Mungu, embu ondoka na hili neno kwamba Mungu aliniona mimi ni chombo chema. Na hii kitu inaenda inasababisha mpaka baadhi ya dada zetu na mama zetu nadhani tumeelewana. Wanaweka vitu ambavyo wanataka kuonekana mionekano fulani. Nilikuwa nikipita mitandao nikaona baadhi ya watu ambao wamejifanyia plastic surgery za kujibadilisha mionekano. Wengine wanataka waonekane kama alien, anadhani kwamba ndo anaonekana vyema. Niliona nikastaajabu. Na vipo. Ila ni kitu gani kimesababisha kwenda hivyo? Huu mstari. Watu tunashindwa kujithamini na kujiamini jinsi tulivyo. Tunasubiri mpaka mtu fulani akupe credit kwamba Mwalimu Kevin sasa anakuja anakuambia alo, unaweza. Usisubiri external motivation. Usisubiri sifa za nje zikufanye unaweza. Wewe mwenyewe jiamini kwamba unaweza. Mungu aliniumba mtu mwema. Mungu aliniumba Kitu cha thamani. Aliniita mwanaye, mimi ni mwana wa Mungu. Siwezi nikaishi maisha haya kwa sababu gani? Yupo Mungu ambaye ameniita na ameniwezesha na amenipa hii nafasi ya kuitenda hii kazi. Kwa sababu gani? Ananiamini kwamba nitaifanya vyema. Ndio maana amekupa nafasi ya kuishi mpaka sasa. Ukijiona bado unaishi, bado Mungu ana kazi na wewe. Means bado ameona kwamba bado una uwezo wa kurekebisha. Yeye anakupa nafasi nyingine. Anakupa asubuhi kama baraka. Asubuhi anakupa kama baraka akikwambia, mwanangu, jana ndio kuna mtu alikuita mjinga, embu leo mthibitishie kwamba wewe sio mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu, jana ulifeli, lakini embu leo mthibitishie kwamba wewe siye failure. Na hii inasumbua mpaka wanafunzi mashuleni, wanashindwa kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu, wanashindwa kufikia level za masomo vizuri kutokana na nini? Kutokana na tabia ya kutokujiamini. Wengine wanadhani kwamba Mungu aliumba wengine wana akili, mwingine ameumba hawana akili. Hapana. Biblia inasema hivi, akawagawia kwa kadri ya uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia hivi, akawagawia kwa kadri ya uwezo wao. Kwa ina maana akili Mungu alizokupa, anajua kwenye hizi akili uwezo ambao unao utafanikiwa. Na mwingine akapewa kwa kadri ya uwezo wake, kwamba akijua kwenye hizi akili kuna mtu atafanikiwa. Tunatofautiana urefu, lakini sote tunaitwa vidole. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatofautiana position kwenye macho, macho ya kulia na kushoto, lakini yote yanaona. Hata meno yako yapo tofauti tofauti, lakini yote yanafanya kazi ya kusaga chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu anapewa kwa kadri ya uwezo wake, lakini wote ni wa thamani mbele za Mungu. Kila mmoja anapewa kwa kadri ambavyo Mungu anaona huyu tukimpa huyu ya uwezo wa aina hii atafanikiwa. Lakini sasa wewe unashindwa kufikia viwango kutokana na unashindwa kujithamini. Unashindwa kuutambua mstari kwamba Mungu alipokuumba alikuona ni kitu chema sana. Na hii inasababishwa na nini? Kujilinganisha. Acha tabia ya kujilinganisha. Unataka kujiona wa thamani, acha tabia ya kujilinganisha. Kuna mtu mmoja alinifundisha na akaniambia, ukitaka wewe uweze kuendelea, anza kujifanyia evaluation kila siku. Ulichokiandika asubuhi umekifanya mchana? Nikaendelea vile, nikaja nikagundua kumbe ninaishi tu, lakini mambo ambayo ninataka kuyafanya hayaendi. Nikabadilisha mitazamo yangu. Kwa sababu gani? Mwanzo nilikuwa nadhani kwamba ninaweza kwa sababu nilikuwa nina tabia ya kujikompea na mwenzangu. Tunaona mwenzangu naye ni tuko tu kawaida tu, max ni zile zile, vitu ni vile vile. Lakini baada ya kuja kujilinganisha na malengo ambayo Mungu amenipa na malengo ambayo ninatamani kuyafikia, nikagundua Mwalimu Kevin bado sijafika. Hata na wewe unataka kufika kwenye vile viwango ambavyo thamani ambayo Mungu alikuona nayo mwanzo, jitazame wewe na Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Usijilinganishe na mtu. Kila mtu amepewa kutokana na muda wake, uwezo wake na timing yake. Na wewe una muda wako. Kwa hiyo jilinganishe wewe na mapenzi ambayo Mungu anayo, alafu acha kujilinganisha, ndipo utakapoanza kuweza kustawi na utakapokuwa na imani ya kujiamini. Hebu Mungu akusaidie sana katika kutafakari hekima hii na akuwezeshe sana kutembea na hekima hii. Nikutakie kila laheri na Mungu akusaidie sana. Rejesha thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima, sikiliza, ujipatie ufahamu.